Mbili na kuendelea. Sawa. Wasiokuwa Waislamu wanakuwa wako wangapi hapo? Bilioni 6. Ni asilimia ngapi hiyo? 75, sio? Robo tatu ya watu duniani ni makafiri. Maana dunia ina dini za aina mbili tu, dini ya Allah al-Islam na dini zilizoundwa na watu. Zimegawanyika katika makundi matatu, na ushirikina, utawa na ukafiri. Sasa in totality kule tunaita ni ukafiri, imma shakira wa imma kafura. Sasa sisi tuko robo tu ndio Waislamu duniani, asilimia 75 sio Waislamu. Kwa hiyo tuna wajibu kwanza, tuna wajibu mkubwa kwanza katika lile nililolizungumza hapa nyuma la kuwafikishia wale wengine Uislamu, au sio? Ili dunia iongozwe kwa taratibu zetu, lazima wale watu wawe Waislamu. Dunia haiwezi kuongozwa Kiislamu asilimia 75 ya watu sio Waislamu. Hamna kitu kama hicho. Hamna kitu kama hicho. Ndio maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitoka Maka akaenda Madina. Alipokuwa Madina kule Uislamu ukahubiriwa, lakini haukuweza kugovern, kutawala eneo lote. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anatoka Maka anakuja huku kuhiji. Makureshi wakamzuia. Ukafungwa mkataba wa Hudaibia. Mkataba wa Hudaibia, maswahaba walikasirishwa sana mkataba ule. Lakini ulikuwa unatoa fursa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mkataba ule ulikuwa unatoa fursa kwa Waislamu kuendelea kuwahubiria watu wengi sana wa maeneo yale ili wawe Waislamu, ili ile dhana ya uhalifa, dola ile ya Islamu iwepo, au sio? Na kweli ndani ya kipindi cha miaka 11 ile 11 cha mkataba wa Hudaibia, mkataba mgumu sana ule, ulikuwa maana yake unakataa mpaka kumtambua mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama ni mtume, na mtume akakubali. Sasa sawa, niandikeni hivyo hivyo Muhammad bin Abdullah. Kwa hiyo wakatumia fursa ile wakahubiria watu wengi, kwa ile dhana ya dola iliwezekana kwa sababu watu wengi walikuwa Waislamu. Sasa hivi hiyo dhana ya kuwa na dola ulimwengu mzima kuongozwa na Qur'an na Sunna inakuwa na ugumu. Asilimia 75 ya watu duniani sio Waislamu. Tena hata mkianzisha sehemu yenu tu ambayo nyinyi wote mshakuwa Waislamu, wale wanakataa, wale asilimia 75 wanaleta fujo kwenye hilo eneo. Nadhani tunajua, au sio? Namna wale wanaoanzisha wanavyoletewa fujo, wanavyokataliwa. Hawaja mlazimisha mtu mwingine kuingia, lakini pia wanakataliwa. Kwa nini? Bado tuko hivyo wachache. Kwa hiyo kwanza unakuta kwamba katika lile la pili lilozungumza tunao wajibu wa kuwaendea watu wengine. Lakini sasa katika hili la tatu na la mwisho ni kwamba wale wengine kule wameanzisha uadui dhidi ya hawa robo. Wale asilimia 75 sasa wanasema Uislamu usiwepo, Uislamu sio mzuri, wanapiga vita Uislamu. Wanapiga vita Uislamu. Wanaushambulia Uislamu kwa njia mbalimbali. Na sasa wanakuwa pamoja. Sasa wengine wanakuwa hivyo moja moja, wengine wanakaa pamoja. Uislamu unashambuliwa duniani. Napigwa vita katika aspect tofauti tofauti. Kwa hiyo hapo lazima sisi tuwe kundi moja katika kuelimisha jamii yetu. Kwa sababu maadui sasa wa Uislamu wamefika stage wanagundua huo Uislamu wenyewe wanaopiga vita yani hawauwezi. Kadiri wanapopiga vita unazidi kukua. Sasa hivi Uislamu ndio dini inayokuwa kwa kasi duniani, the fastest growing religion in the world, Islam. Dini hii ndio dini inayokuwa kwa kasi duniani. Ukiingia kwenye mtandao ukiandika which religion is the fastest growing religion in the world, inakuja Islam. Inakuwa kwa kasi kubwa sana. Na Profesa Njozi alisema ile elasticity yake kadiri unavyopiga vita ndio unakuwa zaidi, bora uache. Sasa wao wakasema tukiuacha sasa pia utafikia malengo. Sisi tuupotoshe huu Uislamu, tuupotoshe usiwe ule uliotakiwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake, huo Uislamu mwingine. Kwa Kuna kazi kubwa sana ya kupotosha Uislamu sasa hivi. Naona upotoshaji, wanaandaa mitaala. Wanaandaa mitaala potofu, wanapeleka katika maeneo ya Kiislamu. Ile mitaala, watu wakienda kusoma kule wanasoma dini ambayo sio. Yaani dini ambayo haijabeba ile agenda kuu ya Uislamu. Agenda kuu ya Uislamu ni kwamba ulimwengu uongozwe na Uislamu, dini ya Allah. Ndio ulimwengu utapata amani ya kweli, ndio ulimwengu utakuwa na uadilifu, ndio ulimwengu utakuwa na haki. Sasa hivi ulimwengu, mifumo mingine imecollapse. Imecollapse, haija collapse? Imeshindwa. Mifumo mingine yote nje ya Uislamu imeshindwa, ndugu zangu. Uislamu ndio imekuwa dini pekee yenye kanuni na taratibu katika nyanja zote za maisha, ambazo hizo kanuni na taratibu ni bora, zinaweza kumuongoza binadamu kwenye maisha yenye furaha na amani. Dini zingine zimeshindwa, zinaleta fujo, vita, zinaleta hamkani katika dunia. Kwa hiyo sisi dini yetu ndo iko kwenye fursa hiyo. Lakini pamoja na hivyo ni kwamba wale sasa wanasema hapana, hii hatutaki dini, kama shetani alivyoahidi kwa Mwenyezi Mungu, kwa Bwana umewaumba hawa watu wawe makhalifa katika ardhi, mimi nitahakikisha hiyo mission haifikiwi. Shetani anawaongoza wale shetani kuhakikisha hilo jambo halitokei. Wanapiga vita Uislamu sasa, wanaandaa mitaala potofu, wameweka kule, watu wakienda kule wanapata mafundisho potofu. Mafundisho haya yamebeba agenda gani kubwa? Agenda kubwa, mafundisho haya potofu yamejenga, yani sio ule msingi wa kutaka Waislamu wahakikishe kwamba ulimwengu unaongozwa na taratibu za Kiislamu. Agenda ile mitaala inaonyesha kwamba kuna kuwa na farka baina ya Waislamu wenyewe. Kuhakikisha kwamba Waislamu wakisoma ile mitaala wanakuwa na faraka, zinafundisha tu mambo ya kugombana baina ya Waislamu, hitilafu. Mtu anapoteza miaka 10 kwenda kusomea hitilafu. Akija huku sasa, nyinyi wenyewe mlomtuma akasome, siku ile mnaenda kumpokea airport, anaanza kugombana na nyinyi. Kwa bwana, nyinyi vitu vingi hivyo mlivyokuja navyo hapa sio sawa. Siku ile ile ya kumpokea, asubiri hata mfike nyumbani. Kwa hiyo naanza ugomvi. Kwa hiyo mitaala ile inatutoa katika lengo kubwa lile, inatubakisha katika lengo la kugombana katika vitu havina msingi wowote, itilafu hazina msingi. Yaani hizo itilafu hata mkipatana hazisaidii chochote. Lakini kuna ugomvi hata ukipatana na rafiki yako, sasa bwana, mimi basi nishakubali na kufuata wewe. Kwa hiyo hata ukikubali haiwasaidii. Sasa ugomvi kama huo inakuwa ni tatizo kubwa sana. Kwa hiyo wenzetu wameinvest kwenye mitaala potofu, wanaleta huku, na ile mitaala pia inabeba vitu potofu. Unaelewa hiyo? Sio tu kugombana, na wameingiza vitu potofu mule ndani. Hivyo vitu walivyoviingiza kuhakikisha kwamba Waislamu hawataweza kuongoza ulimwengu. Kwa mfano, kwenye mitaala ile wanamfundisha mtu kwamba Uislamu hauruhusu kusoma hizi taaluma za maisha, uhandisi, udaktari, fani gani zingine tunazotakiwa kusoma? Kilimo, sijui urubani, taaluma zote hizo sasa hizi sisi Waislamu hatujaambiwa kusoma. Sisi tumeambiwa kusoma mambo yanayohusu ibada tu. Wanapiga marufuku tusijielimishe. Sasa wewe kama sisi hatuna wataalamu, hii dini yetu itaongoza vipi ulimwengu? Haiwezekani hiyo, au sio? Haiwezekani. Hamna madaktari, hamna mainjinia, hamna watu waliosomea uongozi, hamna. Mtaongozaje? Nyinyi mtabaki kuwa ni community ambayo ni wasikilizaji, wasindikizaji. Hamna lolote, hamna chochote. Mtatibu vipi wanawake wa Kiislamu wanatakiwa watibiwe wanawake wenzao, mtatibu vipi? Haiwezekani. Itakuwa jamii tegemezi, inategemea watu wengine. Kwa hiyo wanataka hivyo. Nadhani mnaona huko kuna mataifa kama Irani inatengeneza nuclear tu kwa matumizi ya nyumbani. Anaambiwa asitengeneze. Yule anamwambia mwenzake asitengeneze, yeye anatengeneza.
Unaelewa? Lakini hiyo sasa anatengeneza nyuklia, anatumia taaluma ya nyuklia inatumika kuzalisha umeme na vitu vingine. Na Iran inasema mimi sitengenezi kwa ajili ya vitu vingine, matumizi ya kawaida binadamu. Kwa hiyo nataka tusiwe na wataalamu. Kwa hiyo wanapandikiza hiyo, wanaleta, kwa hiyo wanaleta idea nyingi ambazo potofu. Wanaambia Waislamu, nyinyi msishiriki katika mambo ya kijamii. Wanaleta fatwa, msishiriki mambo ya kijamii. Kwa mfano mambo ya uongozi msishiriki. Sasa dini yetu hairuhusu kushiriki kwenye uongozi wa hizi serikali za kitofauti, hizi serikali zilizopo wanaita za kitofauti. Kwa hiyo naambia msishiriki. Kwa hiyo nyinyi mnabaki hamshiriki. Yaani ukiambiwa usishiriki kwenye uongozi, maana usishiriki kwenye maamuzi ya nchi. Si ndio? Wanaambia watu wasishiriki kwenye maamuzi ya nchi. Yaani wewe uwe nje ya maamuzi. Sasa sisi tukiwa nje ya maamuzi ya nchi, wenzetu wanagombea udiwani, wanakaa kwa full council, wanapanga sheria za kuongoza halmashauri. Sisi tukiwa hatupo, sisi tutapangwa sheria ambazo ziko dhidi yetu. Kwa sababu tumeshaona pale kuna vita ya kupigania kuongoza jamii. Wewe haumo, mwenzako si umempa advantage hapo? Anasema ukiingia mule umeingia katika serikali ya kitofauti. Si hatujasema hii serikali ya Kiislamu. Tofautisha. Si tumesema hii ni kwenda pale kuhakikisha na sisi tunakuwepo ili dini yetu iwepo. Tulinde ule uwepo wetu, au sio? Kama vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyofunga mkataba Hudaybiyah. Mkataba ule kafunga, unakataa yeye mtume mwenyewe asiwe atambuliki kuwa mtume. Mkataba au mtambue, lakini kasemaje? Kasema sawa, ili kujenga mazingira wasije wao wakatolewa nje ya utaratibu, nje ya mfumo, kujiimarisha. Sasa ungesema usiingie isio, sisi hatujasema ndio tunaingia huko kwa mahindi wa Kiislamu, tunaenda mwingine anakata fatwa sijui. Kwa hiyo wanasema tusiingie huko. Sasa tukikaa tukiwa na tatizo letu, kwa mfano sisi Waislamu limetusibu, sasa inabidi umuone, unamwona mbunge asio kwa Muislamu, au sio? Bwana, sasa mkienda kule mwambie waturuhusu kuswali. Sisi tuna swali huko, wala wanatunga tu sheria. Jamani, dini yetu haina udhaifu huo. Yaani dini haina mapungufu hayo. Dini yetu. Kwa hiyo wale sasa ndio wanawafundisha watu kule, wakija huku ndio wanakuwa mashehe hao, wanawaelimisha watu wengine. Kuna fatwa kama hizi zinatolewa. Kwa hiyo maadui sasa sio tu wanatugawanya tugombane gombane katika mambo yasiyokuwa na maana, lakini pia wanafundisha dhana ambazo, yani dhana zitakazotuwezesha sisi tusiwepo katika jamii, mfumo wetu usiwepo, usiwe na watetezi, usiexist. Na wanatoa hela nyingi sana katika juhudi kama hizo. Nyinyi mkiwa na jambo lenu hapa Iringa, Waislamu wa Iringa mnataka kufanya jambo la maendeleo kubwa, mkaenda kuomba misaada sasa hivi kama ndugu zetu Waislamu wa nje, ukifika kule sasa sisi sasa hivi hatuna hela. Tukitaka kutoa msaada mpaka twende ubalozini. Ubalozini mkienda pale ubalozini, inabidi balozi wale ndio washauri. Sasa balozi akiangalia ile mipango ile, asema hii mipango bwana itaendeleza Uislamu. Ambie hii sio nzuri. Lakini ukipeleka yale mambo yale yanatoka kuja kuzalisha farka huku, hiyo unapewa hela haraka haraka. Msikiti huko hapo unajenga mwingine pembeni yako pale, mnaanza kushambuliana. Yale mambo mnashambuliana hayana umuhimu wote. Baada ya kuwa pamoja kufikiria wale 75% wataingiaje katika Uislamu, nyinyi mnaanza kushambuliana katika vitu, yani katika uhalisia wa Uislamu vitu hatuwezi kupatana, sababu hizi itilafu ndogo ndogo lazima ziwepo mpaka kiyama katika dini yetu, isipokuwa yale mambo ya msingi hayabadiliki na yote tuko pamoja. Kwa hiyo ndugu zangu, tunatakiwa sasa ndio maana tunatakiwa tuwe pamoja as kama umma, tuelimishe watu wetu kama umma, tusiwe labda taasisi moja, kikundi kimoja, tuwe kwa pamoja. Hiyo itatusaidia, hiyo itatusaidia sana hiyo. Na katika upotofu mwingine nimalizie hapa Sheikh Suleiman kabla sijamaliza neno la ufunguzi, pia lina wenzetu wanaelimishwa huko. Yaani dini yetu inatengenezwa kuwa ni adui wa dini zingine. Uislamu sio adui wa jamii zingine. Uislamu sio adui wa dini zingine. Yaani kuna mafundisho yanaletwa ya kuwafarakanisha Waislamu na Wakristo, Waislamu na dini zingine. Mafundisho ya chuki.
Unajua watu wanaozuia Uislamu usiongoze ulimwengu wanatengeneza ukuta wa mawasiliano baina ya Uislamu na jamii zingine. Wanatengeneza chuki kubwa sana baina ya Uislamu na jamii zingine. Naweza akaja hapo wakalipua kanisa hapo wakasema kwamba Waislamu hao, wazazi wa Kristo watatupenda. Hawezi kutupenda. Watatusikiliza? Hawezi kutusikiliza. Kwa hiyo wanachonganisha, wanaleta chuki baina ya watu. Huku Qur'ani inasema walio karibu zaidi na Waislamu ni Wakristo. Sura gani hiyo? Aya ngapi? Mwenyezi Mungu anatufahamisha ndani ya Qur'ani. Walio karibu, anamfahamisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio anatufahamisha sote kwamba walio karibu zaidi na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo. Wanafuatia hao hao na aya hiyo kabisa. Sio hadithi. Maana Mungu anatuambia sisi hawa ni ndugu zetu. Na logic pale ni kwamba sisi tuia mark kwamba unaona katika makundi ya watu, Waislamu wako bilioni 2 duniani, Wakristo wako bilioni 2, Mahindu wako bilioni 1.5, makafiri mutlaki wengi wako Ulaya kule wako bilioni 1, Mabudha wako 0.7 bilioni. Hizi dini za asili asili ziko karibu 1.7 bilioni, ndio inafika hiyo bilioni 8. Sasa wewe ukitengenezewa uadui na kundi hili la pili hili ambalo hili kundi la pili ndio rahisi kukubali Uislamu, kwa sababu mambo mengi mule yanafanana na sisi. Badala wewe kulifikiria ili kulifikishia ujumbe, unakuwa na nini? Unakuwa na chuki, na wale kule wanapewa chuki zidi yenu nyinyi. Kwa hiyo nyinyi mnakosa fursa kabisa kusikiliza. Wakati tuko pale Mbeya pale mbele panahitaji Songwe, Vwawa pale, Waislamu pale wana msikiti mkubwa na eneo kubwa sana. Tukawauliza, mlipataje ile eneo? Sasa ile eneo tulipewa na kulikuwa na Wahindi, Mahindu walikuwa pale. Walipoondoka pale wakawapa Waislamu ile sehemu. Wale waliangalia wakaona wamekaribiana zaidi na watu gani? Na Waislamu, wakawapa ile. Sasa hiyo maana yake ni ukaribu, si ndio? Ingelikuwa tuna wana uadui na wale wasingewapa. Kwa hiyo tunajengewa chuki badala ya kujengewa ukaribu. Na sisi tunatakiwa tuwe karibu na hawa watu ili wajue Uislamu, watu tuwaelimishe, tusiwe na uadui. Lakini wao wanapandikiza uadui mkubwa sana. Wanatuchochea sisi na wanawachochea wale. Wanachochea farka makundi yote yale. Na hawa sana ni wale maadui wakubwa Mayahudi. Wanawachochea watu tusiwe na ukaribu, wakati sisi hizi jamii zingine ni ndugu zetu. Mungu mwenyewe anatuambia walio karibu na Waislamu ni Wakristo. Maana sisi Wakristo ni ndugu zetu. Tuwaelimishe Uislamu. Yule anakuja na kuingia Wakristo maadui zenu. Kwa hiyo farka, huwezi wale watu kukusikiliza, mpendane. Kwa hiyo ndugu zangu, haya ndiyo yanatusababishia sisi tuwe pamoja, tufundishe ili somo, tupate watoto wenye maadili, wenye nidhamu, ambao wataonekana kama kweli wana maadili, wana nidhamu, watakosaidia pia hii nchi, watakosaidia taifa letu katika mambo mbalimbali.